Kwanza napenda nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Spika pamoja na bunge unaloliongoza kwa kunikaribisha ili nisimame mbele yenu leo kuhutubia kwa mara ya kwanza Bunge la Afrika Mashariki ambalo nalo linafanyika hapa Dodoma kwa mara ya kwanza. Ninawashukuru sana, asante sana. Nashukuru pia Mheshimiwa Martin Ngoga, Spika wa Bunge la Afrika Mashariki, kwa kuamua kwamba kikao hiki cha Bunge la Afrika Mashariki kifanyike hapa Dodoma ambapo ni makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Mmefanya uamuzi mzuri sana. Baadhi yenu mnafahamu moja ya sababu zilizotajwa kusababisha kuvunjika kwa jumuiya yetu ya mwanzo ya Afrika Mashariki mwaka 1977 ilikuwa ushiriki mdogo wa sekta binafsi na wananchi. Wananchi walio wengi hawakuifahamu jumuiya yetu. Hivyo basi utaratibu huu wa kufanya vikao vya bunge hili sehemu tofauti tofauti ndani ya jumuiya unatoa fursa kwa wana Afrika Mashariki wote kuifahamu vizuri jumuiya yao na shughuli zake pamoja na manufaa yake. Kwa sababu hiyo, napenda kurudia tena kupongeza uamuzi huu wa kufanya kikao hapa Dodoma, na niseme tu kwamba hamjakosea kuamua kufanya kikao chenu hapa Dodoma. Hapa ni katikati ya nchi yetu, ni makao makuu ya serikali pamoja na chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM. Sambamba na hilo, wananchi wa Dodoma ni wakarimu sana, ni wakarimu sana. Lakini hapa Dodoma kuna sifa nyingine. Hapa ni maarufu sana kwa kuzalisha zabibu tamu zaidi duniani, ambayo hata ukiinywa mvinyo yake huwezi kupata hangover. Kwa hiyo unaweza ukafanya mkutano mchana, jioni ukapata mvinyo, na kesho yake ukaendelea na mkutano kama kawaida. Haya yote yanafanya Dodoma iwe sehemu nzuri sana ya kufanyia mikutano. Kwa hiyo karibuni sana. Na kama nilivyosema awali, wana Dodoma ni wakarimu sana. Narudia tena, ni wakarimu sana. Wakarimu sana wana Dodoma. Hivyo basi ni imani yangu kuwa waheshimiwa wabunge wa Afrika Mashariki mmefurahia uwepo wenu hapa Dodoma, na ninawatakia makazi mema hapa Dodoma. Mheshimiwa Spika na ndugu wageni waalikwa, nimetangulia kusema kuwa hii ni mara yangu ya kwanza kuhutubia bunge hili tangu nichaguliwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Oktoba mwaka 2015. Lakini nafahamu pia kuwa bunge hili la nne la Afrika Mashariki nalo ni jipya. Limeanza kazi mwezi Disemba 2017. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wabunge wote wa bunge hili kwa kuchaguliwa kwenu. Hongereni sana. Najua uchaguzi ulikuwa mgumu katika maeneo yenu, lakini ninyi ndio mkachaguliwa the best kwa sababu Mungu alitaka mchaguliwe. Hongereni sana. Lakini pia nakupongeza sana Mheshimiwa Spika na wewe kwa kuchaguliwa kuongoza bunge hili. Hongera sana. Hakuna shaka mmechaguliwa kwa vile wana Afrika Mashariki wana imani kubwa juu yenu. Wana uhakika na mtawawakilisha vizuri katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo la jumuiya yetu. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, Msiwaangushe wana Afrika Mashariki. Naomba pia ndugu zangu, kwa bahati nzuri kama nilivyozungumza na kama nilivyompongeza Mheshimiwa Spika, kwa bahati nzuri yeye ni spika wa tano wa Bunge la Afrika Mashariki na mimi ni rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi namuahidi kumpa ushirikiano wa kutosha katika kipindi chote cha uongozi wake wa bunge hili. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge na ndugu wageni waalikwa, wakati ninapowapongeza kwa kuchaguliwa, napenda mtambue kuwa jukumu lililo mbele yenu ni kubwa sana. Ninyi ni wawakilishi na pia ni sauti ya wana Afrika Mashariki wote. Hili ni jukumu kubwa. Lakini zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, mmechaguliwa katika kipindi cha kipekee sana. Kipindi ambacho jumuiya yetu imepiga hatua kubwa za kimaendeleo, lakini pia inakabiliwa na changamoto nyingi. Kama mjuavyo, ukanda wetu wa Afrika Mashariki hivi sasa unasifika kwa ukuaji uchumi wa kasi duniani. Aidha, tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuondoa vikwazo vya kibiashara na uwekezaji. Hii imefanya biashara na uwekezaji miongoni mwa nchi wanachama kuongezeka maradufu. Mathalani, kabla ya kuanza kwa umoja wa forodha Custom Union mwaka 2005, biashara yetu yani Intra East African Trade ilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.8. Lakini tangu tuanzishe umoja wa forodha na kuanza kutekeleza itifaki ya soko la pamoja Common Market, biashara yetu imeongezeka hadi kufikia zaidi ya dola za Marekani bilioni 5. Zaidi ya hapo, idadi ya wanachama imeongezeka na kuna nchi nyingi tu zinatamani kujiunga nasi. Haya bila shaka ni mafanikio makubwa. Hivyo basi, ninyi waheshimiwa wabunge wa Bunge la 4 la Afrika Mashariki mnao wajibu mkubwa, kwanza kwa kuhakikisha mafanikio haya yanalindwa, lakini pia yanaendelezwa kwa nguvu zote. Na katika hilo nimefurahi kusikia kuwa kwenye kikao chenu hiki, pamoja na masuala mengine, mmejadili masuala mawili muhimu. Kwanza ni mmoja kuhusu taasisi ya fedha ya jumuiya, yani East African Monetary Institute, na mswada mwingine ni kuhusu takwimu, Statistics Bill. Kama mnavyofahamu, jumuiya yetu imeweka hatua 4 za ushirikiano. Utekelezaji wa hatua 2 za mwanzo, yani umoja wa forodha na soko la pamoja, kama nilivyoeleza, unaendelea. Sasa tunaelekea hatua ya tatu ambao ni ushirikiano wa masuala ya kifedha, Monetary Union. Ili kufikia hatua hiyo, miswada hii miwili mlioijadili ni muhimu sana. Hivyo basi nawapongeza kwa kuanza kuijadili. Lakini sambamba na hilo, nimeambiwa kuwa kabla ya kuja hapa Dodoma mmetembelea miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye jumuiya kwa ajili ya kujielimisha na kujionea wenyewe utekelezaji wake. Hapa nchini mmetembelea bandari ya Dar es Salaam, kituo cha ukaguzi wa magari pale Vigwaza Zanzibar, lakini pia mmeshiriki katika kupanda miti katika chuo kikuu cha Dodoma kilichoko hapa Dodoma. Hili nalo ni jambo jema sana na nawapongeza sana, asanteni sana. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki, Kama nilivyosema awali, mbali na mafanikio yaliyopatikana, jumuiya yetu bado inakabiliwa na changamoto kadhaa wa kadhaa ambazo ninyi waheshimiwa wabunge wa Afrika Mashariki mnao wajibu wa kuzishughulikia. Tuna matatizo ya migogoro. Ninyi ndani ya Afrika Mashariki mnafahamu kwamba kuna maeneo yana migogoro. Lakini pia migogoro hii imekuwa ikigharimu maisha ya watu wengi. Lakini pia changamoto zingine tulizonazo ndani ya Afrika Mashariki, na mimi nataka niwe muwazi tu, ni vikwazo vya kibiashara na uwekezaji pia bado vipo. Lakini pia kutokuaminiana ndani ya wanachama wa East Africa Community. Mara nyingi huwa hatupendi kuyasema sema sana haya, lakini mimi nayasema muyabebe ili muyajue hiyo challenges. Hizo pamoja na changamoto zingine nyingi, ninyi wabunge wa Afrika Mashariki mnatakiwa muanze kuzitoa mapema. Umoja wetu ndani ya nchi za Afrika Mashariki unatakiwa uwe mmoja kama tulivyo sisi marais, mawaziri, wabunge, watendaji wote, baadaye mpaka wananchi wote. Na hili ninyi kama wabunge na wawakilishi wa nchi mnazoziongoza mna jukumu kubwa la kulimaliza. Ifike mahali sisi tupendane, tujione ndugu. Nimefurahi, nilikuwa naangalia arrangement ya sitting mlivyokaa hapa, imeonyesha kweli ninyi mmeanza kupendana. Nilitegemea patakuwa magurupu magurupu ya watu wa aina fulani wa nchi fulani, lakini mmechanganyika. This is very good, congratulations. Muendelee hivyo ndugu zangu. Jukumu letu sisi ni kuleta maendeleo ya wananchi wetu tunaowaongoza. Tukianza sisi kuwa na challenges, tutashindwa kuwasaidia wale tunaowawakilisha. Jumuiya ya Afrika Mashariki ni ya wananchi, sio ya viongozi. Pakiwepo na integration nzuri miongoni mwa wananchi, jumuiya hii itadumu milele. Kwa hiyo tufacilitate hili sisi kama viongozi na sisi kama wabunge katika kuhakikisha kwamba tunajenga umoja wa wana Afrika Mashariki, wa watu wanaoaminiana na kupendana na kujiona kama ndugu. Mheshimiwa Spika, umezungumza hapa kwamba umesoma na mlikuwa mna Mheshimiwa Kamara. Wewe nafikiri inawezekana umeishi Muleba, ukasomea Ihungo Sekondari, ukaenda form 5 shule ya Musoma Sekondari, ukaenda chuo kikuu University of Dar es Salaam, na ulikuwa kiranja kwenye darasa lako la chuo kikuu cha Dar es Salaam. Baadaye ukawa DPP Rwanda, na leo ni speaker wa East Africa Community. Hii inaonyesha ni kwa namna gani sisi wana East Africa Community tunatakiwa kuishi kwa umoja na kupendana kama ndugu. Hili ni muhimu sana. Na ndiyo maana nilifurahi uliposema Kiswahili angalau kiendelezwe, badala ya kuwa tunaendelea kutumia lugha ambayo ni thousands and thousands kilometers from East Africa. Tungefurahi hata tukapiga Kinyarwanda hapa, Mwaramse na Mahoro Urakome, Au tukapiga Kirundi mwiriwe na mavubu urakomeye numuhira barakomeye, au tukapiga Kiganda mwibare nyo sebo mwibare nyo nyebo, au tukapiga hata Kikenya kule kama ni Kijaruo yaore ngima wochimadara machigina, and so on and so on. Hiyo ndiyo maana ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, mnaenda kwenye direction nzuri, na ndiyo maana mliponialika siku sita kuja. The past is always history. Twende mbele kwa manufaa ya East Africa Community. Lakini sambamba na changamoto hizo, zipo nyingine mbili ambazo naomba mniruhusu nizielezee kidogo. Kwanza ni swala la ukosefu wa viwanda. Nchi zetu zina utajiri mkubwa wa rasilimali. Tuna madini. Ukienda South Sudan ina madini mengi, ina mafuta, lakini kwa sababu ya mabeberu wanataka hiyo nchi iendelee kukaa inagombana. Tuna mifugo mingi. Tanzania ni ya pili kwa kuwa na mifugo mingi katika Afrika. Bidhaa za kilimo, uvuvi, misitu na kadhalika. Lakini licha ya utajiri huo, ni ukweli usiopingika na kila mmoja wetu anafahamu kuwa bado hazijatunufaisha vya kutosha. Utajiri huo hauwasaidii wananchi walio ndani ya East Africa Community zaidi ya watu milioni 170. Na moja ya mambo yenye kusababisha hali hii kwangu mimi nionavyo ni kukosekana kwa viwanda vingi kwenye nchi zetu. Matokeo yake tumekuwa tukiuza rasilimali zetu nyingi nje ya nchi zikiwa mali ghafi. Hii inatukosesha mapato mengi. Kama mnavyofahamu, bei ya bidhaa ghafi kwa soko la dunia mara nyingi huwa zipo chini. Lakini ukiachilia mbali ya kupoteza mapato, tatizo jingine ambalo kwangu mimi naliona kuwa ni kubwa zaidi ni kwamba kwa kuuza rasilimali zetu zikiwa ghafi nje ya nchi, maana yake tunazalisha pia fursa za ajira kwa watu wengine. Tunatengeneza ajira kwenye yale mataifa tunayoyauzia mali ghafi zetu, ambazo wananchi wetu wanastahili wazipate hizo ajira. Tungekuwa na viwanda vingechakata hizo mali ghafi zetu, tukazitengeneza hapa, watu wetu wakapata ajira, tukaenda tukauza vikiwa na thamani kubwa, na hayo ndiyo maendeleo ya wananchi wetu tunaowawakilisha. Ni kwa kutambua hilo, serikali ninayoiongoza imeweka mkazo mkubwa sana kwenye swala la ujenzi wa viwanda, na nafurahi mwitikio umekuwa mkubwa. Wawekezaji wengi wakiwemo kutoka nchi wanachama wa Afrika Mashariki hivi sasa wanawekeza kwenye sekta ya viwanda hapa nchini. Nitumie fursa hii kuwaomba waheshimiwa wabunge wa Afrika Mashariki, nanyi mlipe mkazo swala hili la ujenzi wa viwanda, hususani kwa kuhakikisha sera na sheria zinazotungwa kwenye jumuiya yetu pamoja na nchi wanachama zinawavutia wawekezaji wengi, lakini pia zinalinda viwanda vyetu. Tusipolinda viwanda vyetu tutakuwa wasindikizaji. Soko la watu milioni 170 ni soko kubwa. Ni soko kubwa. Ni soko kubwa. Kama tuna mifugo mingi, kwa nini tununue viatu kutoka nje, kutoka Ulaya? Na sisi wote tuliomo humu pamoja na wewe Spika, kiatu chako hicho hakikutengenezwa Afrika Mashariki.
Kwa nini? Kwa nini tuvae nguo na mashati ambayo yanatokana na pamba lakini tuyanunue ya kutoka nje wakati pamba tunazalisha ndani ya Afrika Mashariki? Haya maswali sisi kama wawakilishi wa nchi zetu ni lazima tuanze kujiuliza. Kwa nini tununue nyama kutoka nje wakati tuna mifugo inazunguka hapa na saa nyingine inakosa biashara? Kwa nini tununue samaki wakati ukitoka huko chini mpaka kwenye mpaka karibu na Somalia ni bahari kubwa? Ziwa Victoria limezunguka kwenye nchi 4. Tuna mito kila mahali. Kwa nini tumeshindwa sisi kuvua samaki tukawauza humu na tukawauza kwenye soko lingine? Sasa tunaletewa samaki hata ambao wako kwenye low quality. Haya maswali ni lazima tujiulize. Ni maswali mengi sisi kama wabunge, na Mheshimiwa Spika, I just want to be very open. Tukijiuliza vizuri tutaisaidia kutransform wananchi wetu na bunge hili likawa bunge lenye historia katika maendeleo ya Afrika Mashariki. Ninajua katika kufanya haya mtakutana na challenge nyingi. Wenzetu wengi ambao si wanachama wa East Africa Community wangependa kulitumia hili eneo la East Africa Community katika soko lao. Hatuwazuii, lakini twende on a win-win situation. Tumetumika mno. Ni lazima tufike mahali tuanze kujua mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoendelea kwa manufaa ya wananchi wetu ambao wengi wao ni maskini. Changamoto ya pili, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, ambayo nayo ningependa niielezee kidogo, ni kipaumbele cha pekee kuhusu ujenzi na miundombinu, hususan usafiri na nishati ya umeme. Miundombinu hii ni muhimu sana katika kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi miongoni mwa mataifa. Hata swala la kukuza viwanda haliwezi kufanikiwa endapo nchi yetu itashindwa kuboresha na kuimarisha miundombinu hii. Lakini pamoja na ukweli huo, ni bahati mbaya tafiti zinazofanyika miaka kadhaa ya nyuma zilionyesha kuwa ukanda wetu wa Afrika unakabiliwa sana na matatizo ya miundombinu ya usafiri na nishati ya umeme. Hii imefanya gharama za usafiri na umeme kuwa juu sana. Mathalani, tafiti zinaonyesha kuwa gharama za usafiri kwenye ukanda wetu ni mara 4 hadi mara 5 ukilinganisha na nchi za Asia Mashariki, Marekani na Ulaya, na zinachangia kuongezeka gharama za bidhaa kwa 40% kutokana na tatizo la usafiri na umeme. Bidhaa zetu tunazozizalisha hapa gharama yake itakuwa mara 40 zaidi ukilinganisha na bidhaa zinazozalishwa mahali pengine. Umeme pia imeonekana kuwa si mwingi. Mathalani, kwa mujibu wa taasisi ya Power Africa mwaka 2015, nchi zote 6 wanachama wa Afrika Mashariki ukijumuisha na Sudani Kusini zilikuwa na takribani megawatts 6,500 tu. Nadhani sio lazima mtu awe na mtaalamu wa hesabu au uchumi ili aweze kufahamu kuwa kiwango hiki cha umeme ni kidogo kuweza kuhimili mahitaji ya uchumi wa kisasa. Megawatts 6,500. Kenya ndio wana megawatts kidogo nyingi. Sisi Tanzania ni 1,500 tu.
Nazifahamu za Uganda, nazifahamu za Burundi, nazifahamu za Rwanda, ninazifahamu za South Sudan, na ninyi mnazifahamu. Ukishakuwa na megawatts 6,500 tu, kujenga viwanda ni challenge kubwa. Na ndiyo maana bei ya umeme ndani ya Afrika Mashariki iko juu sana ukilinganisha na bei ya umeme kwenye nchi zenye viwanda. Na mara nyingi tumekuwa tukikumbatia wawekezaji ambao baadaye tunawalipa capacity charges, wanakuwa wao ndio wanafaidika badala ya kuwasaidia wananchi wetu na viwanda vyetu. Hili nalo ni challenge kubwa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mkiongozwa na Mheshimiwa Spika, hili nalo mnatakiwa kuliweka maanani, ni namna gani changamoto hii tunaweza kupambana nayo ndani ya Afrika Mashariki. Tuna vyanzo vingi, lakini inawezekana hatuvitumii. Lakini pamoja na changamoto zilizopo, ni ukweli pia usiopingika kuwa katika miaka ya hivi karibuni nchi wanachama zimejitahidi sana kuimarisha miundombinu. Kwa mfano, kwenye barabara hivi sasa mtu anaweza akatoka Dodoma kwenda Kampala, akaenda Kigali, akaenda Nairobi kwa barabara ya lami, vitu ambavyo siku za nyuma ilikuwa haiwezekani. Na barabara nyingi zinaendelea kujengwa, na Mheshimiwa Spika umelizungumza. Kwa mfano, sisi Tanzania tunaendelea na ujenzi wa barabara ya kuunganisha mikoa ya Tabora na Kigoma, jumla ya kilomita 359 kutoka Tabora kwenda Mpanda na maeneo mengine. Lakini pia tunaendelea kuunganisha katika maeneo mengine ya Burundi na Rwanda kama ulivyozungumza. Aidha, tunajenga barabara ya Nyakanazi hadi Kidahwe ambayo itaboresha usafiri kati ya wenzetu pamoja na Uganda. Mifano ni mingi. Ukiachilia mbali ya barabara, hivi sasa ndani ya jumuiya yetu kuna miradi mingi mikubwa ya miundombinu ya usafiri inayotekelezwa na baadhi kwa ushirikiano wa nchi wanachama. Mathalani, ndugu zetu Kenya tayari wamekamilisha ujenzi wa reli ya kisasa kutoka bandari ya Mombasa kwenda Nairobi, ambayo inalenga kuboresha usafiri kwenye ushorobo wa kaskazini, yani Northern Corridor. Sisi Tanzania nasi tumeanza kutekeleza mradi wa kupanua bandari ya Dar es Salaam pamoja na ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa standard gauge ili kuboresha usafiri kwenye ushorobo wa kati, yani Central Corridor, ambao utahudumia nchi za Burundi kwa kuunganishwa sehemu ya Uvinza na Msongati na Rwanda kwa kuunganisha sehemu ya Isaka, Rusumo hadi Kigali na Uganda pia na nchi za DRC. Tunakarabati meli zetu na tumeanza kutengeneza meli mpya kubwa kwa ajili ya kuboresha usafiri kwenye ziwa Victoria. Kama mnavyofahamu, ziwa hili ni kiungo muhimu cha usafiri kwenye jumuiya yetu, hususan kwa nchi zinazounganisha ziwa hilo, yani Tanzania, Kenya na Uganda. Inakadiriwa kuwa takriban watu milioni 40 wanaishi karibu na ziwa hili. Ninachowaomba Mheshimiwa Spika na Bunge la Afrika Mashariki, tujiamini katika kutekeleza miradi. Tusifikiri kila mradi lazima upate sapoti ya wafadhili kutoka nje. Never. Wale saa nyingine wana masharti yao, na masharti yao saa nyingine yanaendana na feasibility study na detailed design, update design, consultant and so on. Unajikuta gharama unazozitumia Ni mara 10 zaidi ya gharama kama ungejibana wewe kama nchi. Ninalizungumza hili si kwa sababu hatuhitaji misaada, si kwa sababu hatuhitaji ushirikiano, lakini ni lazima tuliweke hili katika maanani kwamba tukiamua tunaweza. Mifano ipo ni mingi, na sisi wenzenu Tanzania tumejaribu tukaona tunafanikiwa, na ndiyo maana tumeweza kujenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, kilomita zote hizo 700.26 kwa thamani ya trilioni 7.6 Tanzania ni shilingi. Hatujapata senti yoyote au mkopo kutoka nje, na kosti imekuwa chini. Tumeweza kununua ndege 6, hatukuomba mkopo. Tunajenga meli kubwa kwenye ziwa Victoria, hatukuomba mkopo, na mengine mengi. Tukiamua na kuwa conscientize wananchi wetu, nina uhakika na utajiri tulionao ndani ya Afrika Mashariki, na tukashirikiana kwa pamoja, experience ya Tanzania unaipeleka Rwanda, ya Rwanda unaipeleka Burundi, ya Burundi unaipeleka Uganda, ya Uganda unaipeleka Kenya, ya Kenya unaipeleka South Sudan. Tukajiona kama ndugu wa kweli, sio wa ndugu juu juu kwa kuangaliana angaliana. It's supposed to come from the blood and the heart, to cement it inside kwa lugha mlioizoea. Nataka kuwahakikishia Mheshimiwa Spika, we shall make it. Tutafanikiwa kisawa sawa. Ndugu zangu, kwenye miundombinu ya usafiri tunashirikiana pia na wenzetu wa Uganda kutekeleza mradi mkubwa wa bomba la kusafirisha mafuta, yani la East Africa Oil Pipeline kutoka Hoima hadi bandari ya Tanga, pamoja na miradi mingine mingi. Kuhusu nishati ya umeme, kama mnavyofahamu, nchi yetu imegundua kiasi kikubwa cha gesi, takriban tani za ujazo trilioni 57. Ipo gesi, lakini si gesi tu ya ethane. Tumegundua pia kuna gesi ya helium ambayo inapatikana katika nchi tatu tu duniani. Ipo. Hivi haviwezi vikawanufaisha Watanzania tu. Gesi hii inatakiwa iwanufaishe wana East Africa wote. Lakini pia tumeanza kutekeleza mradi mingi ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi hiyo, na tupo mbioni pia kuanza ujenzi wa mradi mkubwa wa kufufua umeme kwa kutumia maji, yani Stiegler's Gorge, mradi uliobuniwa na baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na tukauacha kwa muda mrefu, ambao utakuwa ni solution ya tatizo la umeme katika nchi hii, kwa sababu utatoa megawatts 2100. Tunataka kwanza tuwe na umeme mwingi ambayo kwa pamoja umeme huo pia tutaweza kuwauzia kwa bei ya chini ndugu zetu walioko ndani ya East Africa Community. Lakini pili, tumelenga kupunguza uzalishaji wa umeme wa mafuta ili kuifanya bei ya umeme nayo iwe chini. Sambamba na hilo, tunashirikiana na nchi nyingine wanachama kutekeleza baadhi ya miradi. Tunatekeleza mradi na wenzetu wa Kenya, mradi wa kusafirisha umeme Wa msongo wa kilovolts 400 unaoanzia Zambia kupitia hapa Tanzania na kuelekea Kenya. Tunatekeleza na Uganda mradi wa kufufua umeme wa Kikagati Mlongo. Aidha, tupo kwenye majadiliano na Rwanda pamoja na Uganda kutekeleza mradi wa kuzalisha umeme pale Songezi. Nchi zetu lazima twende pamoja. Ni imani yangu kuwa miradi hii pamoja na ile inayotekelezwa kwenye nchi nyingine wanachama, yote itakapokamilika, tutakuwa tumefikia kuimarisha huduma za usafiri na upatikanaji umeme kwenye nchi zetu. Na hilo likitokea, sio tu tutakuza sekta ya viwanda, bali pia ushirikiano wetu na kasi ya ukuaji uchumi kwenye jumuiya yetu utaongezeka. Hivyo basi, nawasihi wabunge wa Afrika Mashariki nanyi kulipa kipaumbele cha kipekee swala hili la ujenzi wa miundombinu. Kama mnavyofahamu, ujenzi wa miundombinu una gharama kubwa, lakini tukishirikiana kwa pamoja na tukashare experience miongoni mwetu, tukishirikiana na wenzetu pia wa nchi zingine, nina uhakika tunaweza tukafika mahali wa kulikomboa taifa hili na mataifa yetu haya. Mungu ametupa Afrika Mashariki yenye utajiri mkubwa, lakini utajiri huu hatuutumii. Na saa nyingine tunagombanishwa na mabeberu ili tuchelewe kuutumia vizuri utajiri wetu. Tunaingia kwenye mambo ambayo ni tu parochial badala ya kuconcentrate mambo ambayo yatawahudumia wananchi wetu kwa ajili ya manufaa ya wana East Africa Community. Ninyi waheshimiwa wabunge, mnayo nafasi ya kuwashawishi wananchi wetu na wawekezaji kutoka nje. Nimefurahi sana kuwaona waheshimiwa mabalozi wako hapa pamoja na development partners wengine ambao nina uhakika watazishawishi nchi zao ziendelee kushirikiana na nchi za Afrika Mashariki katika kuleta maendeleo ya kweli ya wananchi waliomo ndani ya nchi hizo. Hivyo tukishirikiana nao on the win-win situation, tutaweza kulijenga vizuri na kuendeleza wananchi wetu ambao kwa kweli wana umaskini mkubwa. Maskini wa Tanzania hawana tofauti na maskini wa Burundi, hawana tofauti na maskini wa Rwanda, hawana tofauti na maskini wa Uganda, hawana tofauti na maskini wa South Sudan, hawana tofauti na maskini wa Kenya. Watu wetu ni maskini. Sisi kama viongozi ambao mmechaguliwa kwa niaba ya wananchi maskini, ni lazima tu sacrifice kwa ajili ya maendeleo yao. Na ndiyo maana nimeendelea kusisitiza swala la ushirikiano ni muhimu sana. Swala la umoja ni muhimu sana. Swala la kutokubaguana ni swala muhimu sana. Swala la kupendana ni lazima liwe muhimu sana. Swala la tofauti zetu ndogo ndogo lazima tuziondoe haraka sana. Tukifanya haya yote tutafanikiwa. Na watu walioko ndani ya Afrika Mashariki watawaheshimu kwa kuwa wabunge wa bunge la nne la Afrika Mashariki, kwamba ni bunge kwa ajili ya watu wanyonge. Na katika hili, pamoja na kwamba sio kwamba linahusika hapa sana, lakini kwa sababu Secretary General wa East Africa Community yuko hapa, washughulikie miradi inayoanzishwa kwa spidi kubwa. Pamekuwa na spidi ndogo ndogo katika kushughulikia miradi hii. Najua mfano mradi wa Malindi Horohoro hadi Bagamoyo sasa ni zaidi ya miaka kadhaa, feasibility study imeshamalizika, Detailed design imemalizika, sijamuona contractor. Na miradi mingine mingi katika, sitaki niitoe hapa, lakini nimeona nichomekee hapa ili na yeye aondoke na message atakapoondoka hapa. Waheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, napenda pia kutumia fursa hii kuwahakikishia wabunge ndani ya Afrika Mashariki kwamba sisi Tanzania tutaendelea kushirikiana na nchi zote pamoja na wanachama wote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kutimiza dira na malengo ya jumuiya hii. Nataka niwahakikishie Tanzania tuko pamoja na ninyi. Na yale maamuzi mengine yanayochelewa chelewa, nataka kuhakikishia tutayapeleka spidi kweli kweli, ili yale maamuzi yawe na masilahi mapana katika Afrika Mashariki. Tusipelekeshwe na wengine. Ni lazima katika maamuzi yote tuwe tunafanya evaluation ya kutosha, hasa katika mikataba tunayoingia na wengine ambao si miongoni mwa East Africa Community. Na katika hili napenda kuarifu kuwa mwaka jana nchi yetu iliridhia itifaki ya jumuiya kuhusu masuala ya amani na usalama, yani Protocol on Peace and Security. Na mapema mwaka huu nchi yetu imezindua passport mpya ya kielektroniki ya Afrika Mashariki na ya Tanzania kama ilivyoamuliwa na jumuiya yetu. Hii zote ni kuthibitisha kuwa Tanzania inaheshimu maamuzi ya jumuiya hii. Jumuiya yetu inazidi kukua na hivi sasa ina wanachama zaidi ya milioni 170. Hii imeiongezea nguvu, na kama tukiendelea kushirikiana, nina imani jumuiya yetu itazidi kuimarika na sauti yake itaongezeka na tutaheshimika kimataifa. Ninyi wabunge wa Afrika Mashariki ni kiungo muhimu katika kuhakikisha hili linafanikiwa. Mkiwa wawakilishi wa wananchi, mnayo nafasi kubwa ya kuwaunganisha wana Afrika Mashariki wote, lakini pia kuwaelimisha na kuwatahadharisha dhidi ya watu wenye nia mbaya ya jumuiya yetu. Ni wajibu wenu kuwaelimisha wananchi ili umoja na mshikamano wetu uzidi kudumu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Baba wa taifa letu, mmoja wa waasisi wa jumuiya hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliwahi kusema, na ninaomba ninukuu, na nukuu kwa lugha ya Kiingereza: "Unity will not make us rich, but it can make it difficult for Africa and the African people to be disintegrated and to be disregarded and humiliated." Mwisho wa kunukuu. Kwa ujumla, nchi yetu inaendelea vizuri. Kama mnavyofahamu, uchumi wa nchi yetu ya Tanzania unakuwa kwenye asilimia 6.8 hadi asilimia 7, na inflation iko asilimia 4. Muungano wetu unaenda vizuri na Tanzania tuna experience ya kuungana, na kesho kutwa muungano wetu utafikisha miaka 54. Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu bado mko hapa Dodoma na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yuko hapa, ninawakaribisha wabunge kwenye siku hiyo ya muungano hapa Dodoma. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge na ndugu viongozi, naomba nihitimishe kwa kuwashukuru wabunge wa Afrika Mashariki kwa kunialika kuhutubia bunge letu. Narudia tena, Serikali ninayoiongoza itatoa ushirikiano wa kutosha kwa bunge hili. Namshukuru pia Mheshimiwa Spika pamoja na bunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ndugai, kwa kuridhia shughuli hii ifanyike hapa kwenye eneo lenu. Na hii inadhihirisha uhusiano mzuri uliopo kati ya bunge hili na Bunge la Afrika Mashariki pamoja na wabunge wanachama. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru sana na pia kuwapongeza vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi wa mkoa wa Dodoma wakiongozwa na mkuu wa mkoa Dr. Bilinith Mahenge kwa kuwapokea vizuri wageni wetu na kuhakikisha amani na utulivu vinaendelea. Asanteni sana. Nawashukuru pia wananchi kwa ujumla wa mkoa wa Dodoma kwa kuendelea kuwapokea wageni wetu. Mheshimiwa Spika na ndugu waheshimiwa, nilifundishwa na mbunge wa hapa Dodoma kuwa wanasiasa huwa tuna mwisho na mwisho kabisa. Sasa naomba niseme la mwisho kabisa. Na hapa naomba ninukuu maneno mengine ya Mwalimu Nyerere aliyoyasema kwenye sherehe za miaka 50 ya uhuru wa Ghana. Na nanukuu, Mwalimu Nyerere alisema, kizazi changu kiliongoza jitihada za kuleta uhuru wa kisiasa wa bara letu. Kizazi cha sasa cha Waafrika hakina budi kuchukua kijiti pale tulipoishia na kwa nguvu mpya kusukuma mbele maendeleo ya bara letu. Mwisho wa kunukuu. Kwa kutumia maneno hayo ya Mwalimu Nyerere, napenda nitoe wito kwenu ninyi waheshimiwa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki na wana Afrika Mashariki wote kushikamana, kushirikiana na kwa pamoja tushike kijiti na kuendeleza pale walipoishia waasisi na viongozi wetu waliotangulia. Mungu libariki Bunge la 4 la Afrika Mashariki. Mungu ibariki jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawashukuru sana.